Jamani, mambo vipi? Habari za mdau. Sasa basi, nashukuru Mungu nimetoka hoteli na leo ni siku ya 8. Kwa hiyo kwa sheria za huku kutokana na corona, ukishatoka siku ya 8 unatakiwa ukapime tena, halafu sasa huwa wanakuvisha kinani hivi hiki kisaa hiki, unaona? Sasa mimi nimekaa humu ndani najiuliza hiki kisaa naenda nacho wapi? Kwa sababu hii karatasi hii sikuisoma. Mimi akili yangu nasema, mbona nimevaa kinanipendeza tu, mimi nitageuza tu kama saa. He, mwenzangu, kumbe unatakiwa leo nitakavyoenda kupima nipeleke pale, nitakapopima nikiache. Unaona eh? Sasa nimekaa tu kama zuzu yani. Unaona usilolijua, na sisi wa Tanzania si wavivu wa kusoma. Wameandika hapa chini, lakini wameandika Kizungu ndugu yangu. Kwa kama hujui Kizungu, kwa watu ambao wanasafiri, unapotoka huko, ukishapima corona kule, majibu yanatumwa huko. Yakitumwa huku, unapewa hii karatasi. Kama hii sio karatasi, kuna karatasi fulani hivi inakuwa ina namba ambazo umelipia. Kwa hiyo kama ukupewa ile, ukifika pale airport wana print. Kama mimi waliniprint hapo airport hii karatasi. Hii lazima uionyeshe pale, usipoonyesha pale majanga. Kwa hiyo nimekaa hapa nawaza tu, nageuza saa mwenzenu, kumbe natakiwa nikirudishe na sitakiwi kukitupa. Sasa nimekaa tena hapa jana, wenzangu usiku waligongewa saa 6, walienda walipimwa usiku saa 6, waliogongewa wenzangu nusu mikojo iwatoke, unajua unakuja kunyonywa damu. Mimi nimekaa hapa, yani kigongewa tu mlango na kurupuka, utafikiri nasema, hey, jamani. God, Mungu tulinde tu, maana usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Lakini mimi nashukuru nimefika hapa, wamenikarimu vizuri, wamenionyesha chumba, choo, jiko, wamenipa chakula, wamejaza sahani kibao. Nimeshinda, namwambia baba, hiki chakula kingi sio vizuri kuchezea chakula. Akasema njoo punguza hapo. Nimepunguza, naona hata mimi ameniletea chakula kingi. Nikamwambia sio vizuri kuchezea chakula. Kwa hiyo hapa nasubiri kidogo, natoka naenda kupima tena nijue. Nikipimwa hapo hapo nitapewa majibu. Kwa hiyo naamini Mungu yuko nami, nitakuwa negative. Kuweni makini jamani, corona ipo. Mjichunge, kuleni hayo machungwa, hizo tangawizi. Mazoezi fanyeni, kunyweni maji ya kutosha, muhimu sana. Haya, tutaonana baadaye jamani, maisha mapya, tuombeane. Asanteni. Msisahau kusubscribe,